Na mtazamaji, karibu sasa tuangazie mada yetu ya leo. Hapo awali tulikuwa katika kituo cha Michael Joseph ambapo walikuwa wanazungumza kwa kina kuhusiana na kifo cha Bob Collymore na pengine kuweza kujibu maswali mawili matatu kutoka kwa wanahabari. Na kama alivyosema hapo mwenyekiti wa bodi ya Safaricom ni kwamba watatoa maelezo mengine zaidi baadaye kadri yatakapokuwa yanachipuka. Lakini kwa sasa basi turudi hapa ndani ya studio, kwani wakati kama huu huwa ni wakati wa kuzamia mada yetu ndani ya Sema na Citizen. Na kama nilivyokudokezea, ama iwapo utakuwa unaungana nasi kwa sasa hii leo, tunazungumza kuhusiana na athari za mihadarati miongoni mwa vijana na pia matatizo ambayo yanawakabili kina mama ama walezi wanaoishi na watoto ambao wameathirika na utumizi wa mihadarati. Na ndio maana ndani ya studio hii leo niko naye kijana Simon Wang'ombe ambaye alikuwa mwathiriwa wa kutumia uraibu wa pombe. Niko na mamake hapa Bi Elizabeth Muthoni, atatueleza safari yake na mwanawe mpaka kumrekebisha kufika hapa. Naye Stephen Kamau ambaye ni mshauri, na pia kuna Bwana Robert Wanderi ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Living Hope. Pengine nianze na wewe Bwana Wanderi, kituo cha Living Hope haswa dhamira yake ni nini?
Asante sana Mwanahamisi. Kituo cha Living Hope maana yake ni kusaidia waathiriwa wa kiakili. Kwa hivyo tumepata kujua na utafiti umetolewa ni kwamba wengi ambao wanatumia mihadarati na pia wanatumia madawa ya kulevya na pombe huwa inaathiri akili. Kwa hivyo kituo chetu kinashughulikia watu ambao wako na shida ya kiakili kama imeletwa na utumiaji wa mihadarati, umeletwa na utumiaji wa pombe. Pia tunashughulikia na pia ile inaletwa na msongo wa mawazo, depression, na pia stress. So ile mambo yote ambayo inaleta matatizo ya kiakili tunashughulikia pale katika kituo chetu cha kurekebishia tabia.
Ya kiakili. Na katika kituo chenu bila shaka kunao hawa ambao wameathirika zaidi na mihadarati. Ukiangalia zile takwimu pengine ambao wameathirika zaidi ama watu wanaojiingiza zaidi katika utumizi wa mihadarati wako katika umri gani?
Kwa sasa utafiti ambao umetolewa na NACADA, watu wanaingizwa katika utumiaji wa mihadarati kuanzia umri wa miaka 13 tukiendelea mpaka umri wa miaka 30 ama 40. Hapo tuko na vijana wengi sana, na hawa ambao wako na wanaanza familia changa changa. So wako na shida ya utumiaji wa hizi vitu, na pia ndio zinaleta matatizo mengi sana ya kiakili tukilinganisha na wale ambao wako na umri wa juu kidogo kuanzia 40 kuendelea na juu.
Sawa, nije kwako Bwana Kamau, wewe ni mshauri mwanasaikolojia. Pengine unadhani ni mambo gani katika jamii ambayo yanawachangia vijana kujiingiza zaidi katika utumiaji wa mihadarati?
Asante sana. Kuna mambo baadhi ambayo vijana hasa huyazungumzia, na mojawapo wengi watasema ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Wanasema ya kwamba ama idleness, hawana chochote cha kufanya, lakini ukiangalia kwa kina utakuta ni ya kwamba baadhi ya vijana wengi wakati walipokuwa wakikua wakiwa watoto, utakuta ya kwamba hawakupata mifano mizuri ambayo wangeweza kuiga. Unakuta ya kwamba kule manyumbani wakati walipokuwa wakikua, wale ambao walikuwa na wao na hasa hata wazazi, baadhi ya wengi walikuwa wanatumia labda pombe, mihadarati ama vitu kama vile. Na kwa hivyo watoto wanapotazama wanaona ya kwamba hizi sio vitu vibaya, hasa kuzitumia. Unakuta ya kwamba wengi ambao sisi huwashauri watasema ya kwamba wameingizwa ama wameingishwa katika zile tabia na labda marafiki zao, labda kule mashuleni mtu atasema ya kwamba mimi niliweza kuingia katika kikundi fulani, marafiki zangu wakaweza kuni-influence ama kuniingisha katika haya mambo. Na baadhi ya wengi vile vile, na Robert amegusia hilo, utakuta ya kwamba wanasema ni stress ama kusumbuka katika mawazo. Mtu anakuta ya kwamba amefinyika sana katika mawazo, na hasa kwa sababu ya kusukumwa na mambo mengi. Utakuta ya kwamba kama ni watoto kule shuleni, Wanasema ya kwamba wanasukumwa sana ili waweze kuhitimu kupata grade nzuri, na unakuta ya kwamba baadhi ya wengi ile pressure inakuwa kubwa sana, na unakuta wamejiingisha katika uvutaji wa bangi ama utumiaji wa vitu kama vile ili waweze kutuliza mawazo yao.
Okay, nije kwako Simon, wewe umekuwa ni mwathiriwa na umenieleza kwamba ulikuwa umeathirika zaidi na utumiaji wa pombe. Ulijipatapata vipi katika hali hiyo na ilikuwa ni wakati gani?
Well, mimi nilianza kunywa pombe wakati seriously wakati nilikuja college hapa Nairobi. Baada ya kumaliza form 4, class ya form 4, sikuwa na kunywa pombe sana. So wakati nilikuja Nairobi college, tulishikana na vijana fulani wa kutoka area ya nyumbani ambao walikuwa na factory ya kutengeza pombe Kariobangi North. So pale nikajikuta kwamba ukiwa weekends ama ukitokea jioni unaenda na wajoin. Sikuwa na kunywa sana wakati hiyo, lakini mnatengeneza na wao, alafu mnaenda marketing na wao. So mkienda marketing utakuta mkitengeza brand fulani. Wakati huo kulikuwa kuna sheria ati ya hizi second generation. Mkitengeza hiyo brand, mkiipeleka kuuza, ule mtu anawaambia lazima muonje ndio msituletee sumu, watu wanakufa na bure. So hizo kuonja onja kuonja onja kwa kuta sasa always hata wakati hamwendi marketing ama wakati huko bado una miss. Haya, ukitokea Friday na uendi shule Saturday na Sunday, unapita kwa kiganda, unabeba lita yako moja, unaenda kwa nyumba, unakunywa na majirani. So hiyo tendency ikakuja hivyo mpaka baada ya kumaliza college nikakuta kwamba hata nikienda nje niandikwe kazini, nakuta tu ya kwamba na miss kukunywa pombe wakati niko free.
Bi Muthoni, mamake Wang'ombe, pengine wewe kama mzazi ulikuja kushtukia wakati gani kwamba mtoto wako amejiingiza katika uraibu huu, na wewe kama mzazi ulihisi pengine ni wapi ambao umekosea mpaka mwanawe akaingia katika hali hii?
Wacha niseme wakati sasa nilifikiria ameingia ile nyumba alikuwa anakaa Nairobi akiwa college, nikakuta amehama. Wakati nilienda nikamfuata nikamuuliza, sasa unakaa wapi? Akaniambia nikute pahali fulani tutapatana. Tukaenda. Tulipoenda nikamuuliza, mbona umefahamia hapa? Kwa sababu pale alikuwa ameachiwa na anko yake, nilikuwa nikiona ni pazuri na hata hiyo nyumba ilikuwa ya anko yake, na sasa amekuja amejiunga na wengine wanakaa pamoja. Na nikiwa nimeenda huko nikatoka tu nikiwaza, kwa sababu ilikuwa nililala area hiyo na nikatoka Sunday. Nikamuuliza, hauendi church? Alikuwa akienda church na alikuwa na Biblia. Akaniambia siendi leo. Nikamwambia na mimi naenda nyumbani, lakini nitasoma Nairobi town. Hapo sasa nikaanza kuona ai, hapa ule wanakaa naye ndiye alikuwa anatengeneza hiyo pombe. Nikaenda na nikaambia baba yake, ai, pahali Wang'ombe amehamia, sikufurahi. Hapo hakukunywa sana, hata kama alianza kukunywa alikuwa akijificha. Sasa ile niligundua tena ni wakati alihamia pande wa, kulikuwa kunaitwaje ukienda Kiambu?
Githogoro slums.
Githogoro. Najua Githogoro kila pombe iko. Na tena nikagundua anauza. Na nikaona nikifika kama sijamwambia anaogopa. Hapa ndio niliona ai, ameanza huyu lazima sasa. Na tena sasa nikamkuta akiwa mlevi.
Wang'ombe College ulikuwa umekwenda unasomea nini?
College nilianza kusomea electrical artisan, nikaanzia Buruburu, nikapita vizuri, wakani sponsor kusomea tena electrical Nairobi Technical. So in between those 5 years, sasa hapo katikati kuna hiyo period ya mna break, mna break. Sasa tukibreak sikuwa nakwenda nyumbani. Wale marafiki zangu tunaishi nao, ilibidi nihame, nilikuwa naishi Dandora area 4, nikakuja Dandora area 1. So ndio tu tuna walk kwenda Kariobangi Light, tuna walk na factory ilikuwa pale. So all along, na pia nikakuwa niko maintenance kwa hiyo factory. So bado naenda ku maintain machine zao na kila kitu, so niko kwa hiyo kampuni na niko na access. Yep.
Okay, sawa sawa, tutarudi kwako muda usiokuwa mrefu, na pia Bwana Wanderi utakuja utueleze zile dalili ambazo kama mzazi unastahili wewe unaziangalia kwa mwanayo. Maanake kama Mama Muthoni hapa, yeye alikuwa yuko kando na mtoto wake, lakini kuna wengine mtu anaishi na mtoto wake ndani ya nyumba na hajui kama amejihusisha na mambo kama haya. Utatueleza dalili hizo muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo, tupate matangazo kutoka upande wa pili, kisha tutarejea hivi punde. Usiende mbali wewe.